Taifa za michuano ya soka ya Safaricom Chapa Dimba zitaanza kesho katika kaunti ya Kisumu. Mashindano hayo ya wavulana na wasichana wasiozidi umri wa miaka 20 yatang'oa nanga kwenye awamu ya robo fainali na yataandaliwa katika uwanja wa Moi na Mamboleo. Timu 16 zilifuzu kwa michuano hii ya kila mwaka na washindi watapokea shilingi milioni 1. Timu zitakazomaliza katika nafasi ya pili na tatu zitajishindia shilingi nusu milioni na shilingi robo milioni mtawalia. Mechi za robo fainali zitachezwa kesho kabla ya awamu ya nusu fainali kufanyika siku ya Ijumaa na Jumamosi. Fainali za wavulana na wasichana zitagaragazwa siku ya Jumapili. Baada ya msimu huu wa nne wa mashindano haya, wachezaji shupavu watachaguliwa kabla ya kuelekea nchini Uhispania kwa mafunzo zaidi. Kampuni ya Safaricom imewekeza shilingi milioni 400 katika mashindano haya mwaka huu. Kampuni ya Cape Media kupitia TV47, Radio 47 na TV47 Digital zitapeperusha mashindano hayo moja kwa moja kuanzia kesho.
We have been given Chuka University, the Scorpions, na tunajua ni wazuri, lazima tuwaheshimu, lakini that means we have to push hard because Kisumu is more of a home ground kwa sababu si mbali sana na nyumbani, but inatupea pressure fulani, lazima tupatie mashabiki chenye wanataka. So our aim ni kwenda kuwin game ya kwanza. Tukisha win game ya kwanza tupate momentum ya tournament. Tukishapata hiyo momentum, we are expecting kufika final, na kama tutafika final, fans should expect the most entertaining final ya Chapa Dimba that have ever been there.
Kwanza naweza shukuru Safaricom kunipa UMVP Kakamega. Tena hapo kwa experience nimelearn vitu mob tukiwa huko Spain. So hizo vitu nimelearn nitakuja kuapply hapa kwa game hapo Kisumu. Mashabiki watarajie ushindi. Tukiwin game ya kwanza tu, mtarajie tunabeba hii kikombe.
Safaricom is using technology-based scouting, and how is that? That's through our GPS vests that you see that we've used across the region. So what does this vest do? The vest is able to give us data points and biometric data points that help now to ascertain certain measurements in terms of how someone has run, what distance have they covered, which positions have they moved, and this has really helped to create a more math-based, so to speak, scouting, and it's not based off perception. And this is what has been used internationally to scout other players.